Inaonekana yule binti ana nguvu za kimungu sana.
Mama Kigagula mwenzangu, hawa ni wazembe. Kazi ndogo kama ile wanashindwa kufanya kazi. Nilikuwa ninaombi nikabidhini kazi mimi, mchawi wa kwanza mwenye smartphone. Nikimwangalia ni binti mdogo sana, na mpaka mafuta analainika, kazi inakuwa imeenda barabara.
Sampono unaniangalia tu, umefika hapa muda mrefu, unanizumu, unanitazama hata huongei kitu chochote. Why? Why be to your person around? I hate you. Unajua masuala ya Kiingereza bwana. Mi baada tu ya kuferi kidogo masomo, lakini sikuferi sana. Nilikuwa mjanja shuleni. Yaani kwa sina mambo mengi. Vipi lakini uko poa?
Mimi mzima, si wewe.
Ah! Yaani unajua unachonifurahishaga ni hutu tu madimpozi twako hutu. Unanitoka kwenye reli wewe. Yaani shukurani kukupata. Shu nashukuru kuwa na wewe. Shu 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 shu. Shoga yangu. Niambie lakini.
Poa, naona leo umependeza.
Ah, hizi pigo. Hapa kijijini tupo wachache. Hapa kwenye hiki kijiji ni mimi na Nyanda. Waka ninaanza na yeye anafuata. Ndo watu wawili pekee ambao tunachomekea. Wengine hawa hamna. Eh? Ni wachache tu. Tuachane na hayo bwana. Yaani unajua mimi leo kwanza nina hoja na wewe.
Niambie. Hoja gani?
Ah, mzee wangu huyo.
Mwaba.
Emiza.
Mala.
Mimi niko bomba kabisa.
Shikamoo.
Mamayu. Ndio no sangari na mwana wane. Nume ni mwana wane.
Huyu bwana ni mzee wetu hapa kijijini, hanaga shida kabisa mzee Kizibo, hana baya.
Wewe si Madege wewe, unasema mzee ana baya? Huyu mzee ni mchawi, kijiji kizima wanamfahamu ni mchawi.
Ah, acha hizo tata, kijiji kina amani wewe.
Ina maana mimi hauniamini ndugu yako?
Mimi kwenye hilo poli waka naenda na uhuruti mimi.
Niamini mimi ninachokuambia.
Mimi hapo nakataa. Hili kijiji kina amani. Hiki kijiji kina amani. Sawa, au ushazoea tu magari yako?
Hapana.
Ushazoea, ushaingiwa na magari mapikipiki mabota bota.
Sio kweli.
Huku tata sio mjini, huku ni kijijini.
Ndugu yangu.
Amani amani, au umeota au umeimagine mambo ya kwenye mafilamu.
Lakini mdogo wangu, poli hili halina amani hata kidogo kwa ile mimi niliyokutana nayo.
Mbona mimi sijai kukutana na maajabu? Natembea tu na amani zangu, naingia polini na kurudi, nikimaliza kula mchana naenda na kurudi, hakuna lolote. Sasa kimekukuta nini? Na mimi kila siku naenda msituni sasa. Wewe leo tumeenda tumeona na maajabu.
Nimeona kwa macho yangu haya mawili. Nisikilize mimi dada yako ninachokuambia. Kitu nilichokikuta mle ndani ya poli sio kawaida. Wale mabinti sio watu wa kawaida. Najua leo hauniamini. Ila siku zinakuja utakuja ujue nini kinaendelea.
Amna. Amna tata. Bebe, jidanganye. Hapo tatu umenipiga hapo, hapo tumepigwa za kichwa. Jidanganye, jidanganye.
Mimi najidanganya. Subiri, ipo siku yatakukuta sasa. So unaniambia mimi najidanganya.
Hey.
Ipo siku.
Kaongo.
Wewe subiri tu nakwambia na wewe.
Kaongo ako kaongo.
Yatakukuta wewe subiri. Wewe ngoja.
Ako. Eti kana nitanganye. Au kanataka nipeleke mjini. Au kananipiga mkono niende mjini, niogope kwetu niende mjini. Hey. Hajitanga mimi kijijini siwezi kutoka mimi. Nipeleke kwenye magari, nani akakongwa na magari? Hey. Jidanganye umelokwa nini? Hey. Toka hapa. Hey. Eti mimi ni eti kuna maajabu. Mimi kila siku msitu nakula naenda humo kila siku. Wewe umeona na maajabu leo.
Kitonga,
Wana man.
kukukabidhi wewe mpaka nifikishe kwa wakuu wangu.
Sawa mama Kigagula, ila nina ombi.
Ombi gani hilo?
Nahitaji huyu atangulie kwangu. Una mikono ya binadamu nilibakiza, akanisaidia kuandaa.
Wewe acha uongo bwana wewe. Uchawi una ushahidi kama ni mchawi? Huyu mzee wa wote mstaarabu. Kwanza huyu kitu ambacho ulikuwa hujui, ana nafasi ya kuja kutegemea hata kugombea uchungaji.
Uchungaji?
Hana baya. Huyu ni sawa na mzee wangu kwa sababu Nyanda ni rafiki yangu, the best quality.
Yaani huyu mzee ni mchawi. Kuna yeye, kuna Kitonga, kuna Dorotea, kuna Mama Mary, hao ni wachawi. Lao hili moja. Sijui unanielewa?
Unajua kumbe wewe umeanza kunitengenezea mazingira ya nisikupende. Umeanza kuniletea conclusion. Unaanza kunitukania wazee wangu wa busara, wazee ambao hawana noma, wazee ambao hawana nongwa. Wewe kumbe kama mwanamke unakaa mdomo mdomo eti. Nikwambie kitu kimoja, chunga masikio yako yasiyo yanasikiliza upumbavu na nyatogatoga yako mitaa. Huo mdomo unaweza kuja kukuleta pabaya. Unaweza ukakuweka pabaya kabisa huo mdomo. Mdomo ni mali yako, lakini hiyo mali unataka kuitumia vibaya. Unaweza kumsema mzee wa watu hana noma, mzee hana baya, mzee hana mbambamba. Haya, huyo mzee ni sawa na mzee wangu.
Ila wewe utaniamini siku moja.
Tena no, ondoka, ondoka, umeshanichafua.
Naondoka, hilo kweli ndio huo.
Nenda, nenda. Ukweli gani sasa? Nenda. Kumbe mwanamke mfupi hata akili zake ni fupi bwana. Ndio maana tunashauriwa kila siku kwamba hivi, oh, mwanamke mrefu upate monetization. Kama mwanamke kafupi, kumbe hata akili ni ndogo kabisa. Unamlalamikia mzee wa watu, mzee ambaye hana shida kabisa. Wewe, yani wewe usingekuwa umechaguliwa na mizimu ya kwetu wewe ya kwa Runyirija, wewe ungepata shida. Na hivyo ninakusaidia tu. Shenzi kabisa. Kumbe mpumbavu kabisa huyu eti.
Ekelaga uleje.
Ubebe huyo manile sana kuyomba nku.
Kizibo. Kizibo Kanungu.
Nakuwile. Uli mwanike ndo sana. Pungujaga unomo. Nulu hamo na lute nulu mnaluli.
Samehe.
Ulu ni walote mnhya wakwe na Shimadege. Ushimadege sumba miye wa mwana wane. Pye muli bana bane. Pungujaga kalomo. Ningilaka. Utali yani kitolo chani kyu. Wandye bulomolomo. Pungujaga kalomo.